Asante sana msikilizaji, karibu tena katika hichi kipindi. Utapoona video hii usubscribe na kushare, na kama unataka kunisupport, support kwa njia ya hela ama kwa maombi ama hata kwa njia ya mali ama hata kuniombea dua pia itakuwa vizuri, na Mungu awabariki.
Yote inachangia tabia nchi na mila na tamaduni kuliko kumfuata Mwenyezi Mungu aliyoziumba mbingu. Yote ni tabia nchi. Watu kugeukiana nyuma, ulawiti, ushoga, yote inachangia pia tabia nchi. Sijui kama tunaelewana, sijui kama tunasikizana, yote inachangia. Ibada ya sanamu tuachane naye. Hebu tuangalie tu kweli, katika Israel mvua ilikataa kunyesha miaka 3.5 kwa sababu ya ibada ya sanamu. Tuangalie kitabu hichi cha Yakobo sura hii ya 5 aya yake nzuri tu ya 17, ya 17, 19. Hebu tusome, nami nasoma katika jina la Bwana Yesu, na Paulo ni mtume wake. Upende ukatae, mpaka kiama inakuwa hivyo, na maandiko hayafutiki, tunayasoma vile yameandikwa, maana imepulizwa pumzi ya uhai na Roho Mtakatifu. Inasema hivi, kitabu cha Yakobo sura ya 5 aya ya 17 mpaka ya 18 inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Umeona sasa? Kwa hivyo Mungu, tukifanya dhambi, Mungu ana uwezo wa kuinyesha mvua, yaani kunyesha mvua ituangamize, kama vile tumeona wakati wa Nuhu. Ama tukifanya dhambi, Mungu ana uwezo ya kuhakikisha jua mpaka mito ikauke, mpaka nyasi zikosekane, mpaka wanyama wetu wafe, mpaka njaa iingie katika nchi. Meweza kuona mpaka mwaka 2022 na 3 serikali ya Kenya tangaza janga la kitaifa, hasa mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kenya. Watu waliteseka Turkana, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Kitui. Nafikiri tunaelewana. Hata katika historia ukiangalia mkoa wakati wa Kenya mara nyingi kuna kaaga ni shibe kule, maana wale kule utakuta wengi ni Wakristo kule, utakuta kule wanaomba sana, unaona wale wa ndugu zetu wa mkoa wa kati wa Kikuyu. Lakini nashangaa katika kaunti zingine utakuta mwaka 2022 na 23 kulitokea ukame ambao mpaka tunapelekwa msaada sijaiona katika nchi ya Kenya. Tujiulize kwa nini? Ni kwa sababu tumemwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu. Na viongozi wa kidini, mimi nashangaa hata wakati kongamano zinaitwa ya tabia nchi, climate change, wako pale, lakini washauri hawa viongozi wakubwa katika dunia, jamani, ibada sanamu imekithiri, tuacheni tumfuate Mungu, watu wasikie. Sasa sikiza vile Mungu anasema vitu ambavyo vinachangia, na tukiwacha zile faida tutapata. Katika kitabu hiki cha Walawi 26, Walawi kwa wale wanifuatizia, najua nina wanafunzi wanafuata mambo yangu vizuri sana, maana mimi huwa sibahatishi, nimetumwa kuifanya hii kazi kweli kweli, sibahatishi. Angalia Walawi 26. Nimekuambia ya kwamba ili tuwe salama tuepukane na mambo haya. Walawi 26 aya yake ya kwanza na ya pili, tuepukane na vitu gani? Kitu cha kwanza nikakwambia tuachane na ibada ya sanamu. Sanamu nikakwambia inaweza kuwa ni jiwe, masanamu iliyotengenezwa ya mti, mbao, chuma au dhahabu, yote sanamu. Jiwe, minara, ambayo tumeona minara iko msikitini na paka iko hata katika makanisa ya Kikristo, kama ile kanisa kubwa pale Vatican City, ona mwenyewe na macho pale juu yake. Wacha hivyo, hapa kwetu Mombasa kuna, ukienda pale kanisa moja Bamburi inaitwa JCC, kanisa ambayo limejengwa na pasta mzuri sana, huwa nampenda, Wilfred Lai. Angalia juu yake utaona kuna mnara. Hizo vitu vyote Mwenyezi Mungu ametaja hapa. Sikiza hadithi hii na aya hii vizuri sana mpendwa msikilizaji. Sikiza, inasema hivi: msijifanyie sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msijiwekee jiwe lolote lililochorwa katika nchi, kama vile lile jiwe liko kule Saudi Arabia kule, lile watu wanaenda kulisujudia, vile tumesoma kwa mujibu ya kitabu cha Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4 katika ukurasa wake wa 75, tukaona ile hadithi nambari 930. Jiwe liko pale, watu wanaenda wanazunguka mara 7, wanakimbia mara 7, wanalisujudu, wanapiga kisi. Mafundisho hayo si ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakataa, anasema msijifanyie sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochongwa katika nchi yenu ili kulisujudia. Unaona sasa, kwa maana kule tunasujudu. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako. Aya yake ya pili, zishikeni sabato zangu na kustahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Unaona, anasisitiza sabato. Nikakwambia kwamba vitu vingine tunafanya kwa kuwa tumekataa sabato. Sikiza wewe pastor ambao unanisikiza, umeenda chuo kikuu, lakini kuna kitu moja hujashangaa. Wewe unaikataa sabato, lakini amri hizi zingine unatii. Na Mungu amepeana amri 10. Kwa nini unakataa hii moja? Na hii moja angalia kwa akili zako, ama nikuelimishe wewe. Nikuelimishe wewe mchungaji wewe. Wewe ambao una majina makubwa makubwa, apostle, sijui great prophet, sijui reverend, sijui mtume, sijui nani, nabii. Nabii na umwelewe Yesu na amri zake 10 za Mungu. Wengine wanasema ni amri ya Wayahudi, wengine wanasema ni za Musa. Ngoja nikuelimishe kitu wewe mchungaji wewe, na kama utanielewa utabaki hivyo kuwa mchungaji wewe mwenyewe ni kipofu na unaongoza wenzako kuwa vipofu. Yaani wewe ni kipofu na unaongoza vipofu wenzako. Na Yesu anasema katika Mathayo 15, 13, 14 anasema kila pando lililopandwa na Baba yangu litang'olewa. Yaani ile mbegu, neno ambaye Yesu akisema litang'olewa. Na anasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Sasa nataka nikuelimishe. Amri za Mungu ni amri za Mungu. Na kabla zijaanza, Mungu alipeana sabato katika uumbaji, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 aya yake ya 1 na ya 3. Mungu akapeana sabato kabla ya dhambi. Na Mungu aliwafundisha watu sabato ya kweli hata Waisraeli walipokuwa Misri. Soma kitabu kile cha Kutoka sura ya 16 aya 23 hadi 30, akawafundisha siku ya kwanza ya juma mpaka siku ya ngapi? Ya 5. Watu wakaokota pishi ya chakula moja moja kwa ile mikate inatoka mbinguni mana. Lakini ikifika siku ya maandalio, yani ndio Ijumaa ya leo, kama leo, walikuwa wanakota pishi mbili ili wale kesho asitoke, kwa kuwa ni sabato. Mungu anafundisha utakatifu wa sabato. Tuko pamoja. Nilisikia mnenaji mmoja anasema sabato ni ya Wayahudi na walipea tu kwa sababu walitoka Misri, walikuwa wamechoka. Wewe unachanganyikiwa kabisa. Rudi ukasome vizuri. Tena darasa la kuongozwa na Roho Mtakatifu, si darasa la kuongozwa na watu wa dunia hii ambao wana lengo la kupotosha watu wa Mungu aliowaumba na mikono miwili. Hey. Waisraeli walipotoka Misri walikuwa wenye dhambi, wakakombolewa kwa damu ya mnyama kondoo ambaye anawakilisha nani? Yesu. Soma Kutoka 12 aya yake ya 5 na ya 12 uone. Sisi ambaye Misri ilikuwa inawakilisha dunia hii, sisi nasi Yesu alipokuja naye alitukomboa kwa damu yake, naye pia tukapewa amri. Baada ya Waisraeli kukombolewa walipewa amri za Mungu, na sisi naye tulipokombolewa na damu ya Yesu sasa tumepewa amri, na amri zimeandikwa katika moyo wetu na katika akili zetu. Soma vizuri Yeremia 31 aya yake ya 31 mpaka 30 uone ile agano jipya Mungu alifanya nasi, si kama ile ya Waisraeli ilikuwa ya agano ya mnyama na amri 10 zilizoandikwa katika mbao iliyochongwa kutoka mwambani, mbao mbili. Nataka nikuelimishe wewe mchungaji ambao uelewi, wewe mwenyewe ni kipofu na unaongoza vipofu wenzako na nyote wawili mnaenda shimoni. Nataka nikwambie, ni ujiulize kwa nini Mungu hakuandika zile amri zake 10? Kwa nini hakumwachia Musa andike? Kwa nini yeye mwenyewe aliandika? Musa aliambiwa tu achonge mbao mbili kutoka kwa mwamba. Na kwa nini katika mwamba? Mbona si katika mti? Kwa nini katika mwamba? Kwa sababu mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Soma vizuri kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 10 aya yake ya 4 uone mwamba ule ulikuwa Kristo. Sasa kwa hivyo zile mbao mbili nataka nikuelimishe, maana hapa ni darasani tunaelimishana sasa. Zile mbao mbili unaona alichonga mbao mbili. Mbao ya kwanza ilikuwa inabeba amri 4, na hizo amri 4 zilikuwa kwa uhusiano wetu na Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi. Amri ya kwanza unaona inataja Mungu, siwe na miungu mingine ila mimi. Katika mbao ya kwanza ilikuwa na amri 4, sio na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote mbinguni, duniani, chini ya maji, usisujudu, maana mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, usivisujudie. Amri ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. Na amri ya nne katika mbao hii ya mwanzo inamaanisha nini? Inamaanisha ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mgeni, wala mnyama, hata jakazi asifanye kazi yote, maana mimi Bwana nilifanya mbingu na nchi. Yaani Mungu anakukumbusha katika hizo amri 10, hakuna muhuri wa Mungu ulio hai
kama si amri ya Sabato. Hiyo ndio inaelekeza watu kwa Mungu, mimi ndio muumbaji, ndio maana tunamwabudu. Katika hizo amri zingine ukitoa Sabato, hakuna amri inamwelekeza Mungu kama muumbaji. Ni hii amri ya Sabato ambayo shetani alikataa mbinguni na amewachochea watumishi wake kama wewe unayepotosha watu kuendelea kudanganya watu. Sijui tunaelewana. Hiyo ni katika mbao ya kwanza, na usisahau imechongwa katika mwamba. Mwamba ni Yesu. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana. Nataka nikuelimishe wewe. Hii ni darasa la Roho Mtakatifu wa mbinguni, si darasa hizo zenu mnataka kusoma za kupotosha watu wa Mungu. Maana Mungu anataka watu wote dunia nzima, jalishi rangi, dini, nani, wote anawapenda wafikie toba, wamkubali Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katika mbao ingine iliyosalia, Mungu akaandika hizi amri sita zilizobaki, ambaye heshimu baba yako na mama yako, katika hiyo Kutoka 20 aya ya 12, pate kuishi miaka nyingi. Ya sita akasema usiue. Ndio naona mtu wowote atakayeua mwenzake, hata serikali za dunia hii zitadili naye. Na ukiona dini yoyote inatoa uhai wa mwanadamu kwa sababu ya ibada, hiyo imepotoka, ni ibada ya kishetani. Hakuna ibada inaruhusiwa mwanadamu mwingine atoe uhai wa mwenzake. Aya inayofuatia nyingine inasema ya kwamba usizini. Hiyo ni aya ya 7. Hiyo ni amri ya 7 katika hiyo Kutoka 20:14. Aya ya 15 katika Kutoka 20 inasema usiibe. Aya ya 16 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Aya ya 17 ndio ya mwisho ya 10, usimtamani mke wa jirani yako, nyumba yake, chochote. Hizo ndio amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sasa hizi sita zimeandikwa katika nini? Zimeandikwa katika mbao ya kwanza, na zote usisahau zimechongwa katika mwamba, na ni Mungu mwenyewe ameandika na kidole chake mwenyewe, kwa mujibu wa Kutoka 31 aya yake ya 18 na pia Kutoka 32 aya yake ya 15 16, na kupatia darasa ndio ujue sisi tumeelimishwa, tumetoka msikitini, tunaongozwa Roho wa Mungu kuelimisha dunia hii. Runinga hii si mchezo. Yesu anakusudia elimishe watu. Sasa kumbuka, kama umechongwa kutoka mwamba na mwamba ni Yesu, na Mungu anamwambia Musa achonge kutoka kwa mwamba, alafu Mungu mwenyewe, jiulize kwa nini Mungu hakuandika zile amri katika mbao, miti, maganda, ngozi? Kwa nini katika mwamba? Maana mwamba unaishi milele. Yesu anaishi milele. Sijui tunaelewana? Yesu anaishi milele. Hiyo ndio ujue. Alafu kanisa hili la Kristo, wacha madhehebu, Yesu ana kanisa moja tu. Sikia mangine hatujui yaliyoko. Yesu ana kanisa moja tu. Kanisa la Yesu ni moja. Katika kitabu cha Mathayo 16 aya yake ya 18, Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hata wewe Muislamu umepotea sana. Kuna wengine wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Kama Yesu alikuwa Muislamu, mbona asemi katika mwamba huu nitajenga msikiti wangu? Kwa nini anasema nitajenga kanisa langu? Muislamu pia usikie. Sasa angalia, amri zimechongwa kutoka katika mwamba na kanisa la Yesu limejengwa katika mwamba. Sijui tunaelewana? Kwa mujibu wa Mathayo 16:18. Sijui tunaelewana? Na mwamba ule ulikuwa Kristo. Ni vipi utamtenganisha Yesu na amri zake 10 za Mungu? Na ndio maana Yesu anasema kaeni katika pendo la Baba yangu, vile mimi nilikaa katika pendo la Baba yangu nikazitii amri zake. Kusoma Yohana 15:10. Sasa ukiona mtu wote tofauti tu ni watu wamwelewe. Kama wale Wayahudi walikuwa wamegawanyika katika makundi mengi sana. Kulikuwa kuna Mafarisayo moja, Masadukayo mbili. Mafarisayo wakiamini ya kwamba kuna kiama na kuna malaika na kuna roho. Masadukayo wakiamini kuna malaika na kuna roho lakini hakuna kiama. Unaona hiyo maneno hayo? Wakagawanyika wenyewe na walikorofishana na Yesu kwa utunzaji wa Sabato. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa na shida ya Sabato. Hata Yesu hakuwa na shida na Sabato. Shida ya Yesu ya Sabato ilikuwa ni wale watu walikuwa juu utunzaji wa Sabato. Na Sabato hii tunaizungumzia, Waisraeli walikuwa na Sabato nyingi sana. Kulikuwa kuna Sabato zile za miandamo ya miezi, Sabato za miaka, Sabato zile ziko sikukuu zao za kutakaswa, vitu kama hizo zote zilikuwa ni Sabato za Waisraeli. Lakini hii Sabato tunazungumzia ni ile iko katika amri 10 za Mungu, ile siku ya saba ya juma ama ya wiki. Sabato ilianza pale bustani ya Eden kabla dhambi haijaingia. Hii ndio Sabato inazungumziwa ambaye iko katika amri 10 za Mwenyezi Mungu. Na Wakristo kamili ni wale kwanza wanamwamini Yesu, namba moja ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kama vile wanafunzi wa Yesu. Ona. Alafu namba 2 wanaamini ubatizo wa maji mengi. Namba 3 wanatii amri 10 za Mwenyezi Mungu. Ibada ya sanamu haitaki. Kwanza Mungu wao
Ni anayekaa mbinguni. Ima Mungu mwenyewe ukilipenda ukiita, lakini kama Mkristo kama mimi naelewa Jesus is God, Yesu ni Mungu, kumwamini hivyo. Alafu tatu, nimesema moja, kumwamini Kristo ni Bwana. Pili, kufanya nini? Batizo wa maji mengi. Alafu kutii amri za Mungu zote 10. Hiyo ndio kanisa la kweli, na kuishia maisha ya Kristo na kutunza mafundisho mengine ambayo Biblia inazungumzia. Huo ndio Ukristo. Ndio unaona Mungu katika hii Walawi, baada ya kukataa ibada ya sanamu, jiwe, minara, vitu kusujudu, anakwambia basi zishikeni sabato zangu na mpastai patakatifu, yani mpaheshimu mahali pa ibada. Sasa angalia, baada ya kufanya hivyo, sasa angalia vile Mungu anawaambieni kwa hasa majira ya ukame, ile tabia nchi ya ukame ya kusababisha ukame mpaka hakuna nyasi, wanyama wanakufa, hakuna chakula, watu wanakufa, vitu njaa, vitu kama hivyo. Mungu anawaambia baada ya kukosa kufanya hivyo vitu, minara, jiwe, kuviweka, kusujudu na kupastai patakatifu na kuishika sabato ya kweli. Sikiza aya yake ya 3 na nitateremka chini. Sikiza vile Mungu anakuambia maneno mazuri. Anakuambia hivyo: kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Sikia maneno mazuri tena, kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Kumbe tukiepukana na hizo vitu, mvua itanyesha, hii mambo ya tabia nchi ya ukame itaisha. Yaani sisi mvua inanyesha tu, tunapanda mavuno, hata kabla hajaisha tena tumepata mengine, hata kabla tunalima, yani mambo mazuri tu. Sasa ninajiuliza, kwa nini tunang'ang'ana kwa ibada za sanamu, kwa vitu ambavyo sivyo? Tunadanganywa dunia nzima tupande miti ndio dawa ya tabia nchi. Nani anatudanganya? Watu wenyewe wana ujuzi vile shetani ametumia ya kuweka kitu huko juu. Nilienda kuangalia vile Wachina wanapojenga, mvua ikianza kuja vile wanafanya. Kuna kitu wanarusha juu, kama kuna mawingu yote ile nimbus cloud inatawanyika. Haya, niambie dunia imefikia wapi? Zingine ni madhambi ambayo inasababisha watu. Sasa tunajiuliza, hii sanamu Mwenyezi Mungu amekataa tu kwenye ibada ama pia katika nchi? Nataka nikuonyesha hapa katika kitabu hichi cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya yake ya 16. Sikiza habari hii na kusomea kitabu cha Matendo sura yake ya 17 aya yake ya 16. Sikiza habari hii inasema, Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athens. Unajua Athens ni nchi inayopatikana kule Ugiriki, ni mji mkuu. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athens na kuona jinsi mji ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Unaona? Kumbe hata miji tu ikijaa masanamu. Ndio mimi nashangaa sana ningepita pita naona masanamu mengi katika miji ya Mombasa. Pale Kibarani masanamu mengi tu za wanyama nini, hata nashangaa. Ukienda Nairobi Uhuru Park masanamu tu, nguzo zimesimamishwa. Kumbe ndio machukizo. Kumbe inasababisha Mungu anakasirika. Mvua ikianza kunyesha inakuwa kiasi, mafuriko, watu wanakufa. Angalia huko Central vile watu walikufa. Angalia kule Turkana vile watu walikufa. Angalia Mombasa, Tana River mpaka sasa hivi watu hawana makao. Hata naangalia jana katika runinga naona watu wanapigania ardhi kwa wale walifurushwa na mafuriko, walipewa mahali, wenyeji wa kule wanapiga vita kwa sababu hakuna hiyo yote, kwa sababu ya tabia nchi. Hebu tuondoe hayo masanamu yote. Tunakuja ili mtazamaji usione ya kwamba tuna nini, tuna hapa tunabembeleza ama tunaongea mzaha. Angalia katika nchi ile ya Brazil. Nchi gani ya Brazil? Nchi ya Brazil walimfanyia Yesu Kristo dhiaka. Walimfanyia nani? Yesu Kristo dhiaka. Wakatengeneza sherehe kubwa, na ni kubwa sana kule Brazil hiyo sherehe ambayo mnaijua. Hiyo sherehe ambayo mnaijua. Hiyo sherehe ilileta shida sana. Watu wakaanza kumdhihaki Yesu. Nikaona mtu mmoja anafanya nini? Mtu mmoja amejitokeza, anajifanya ya kwamba yeye ni shetani na malaika zake, alafu mmoja ni Yesu. Anafanya nini? Wanampiga ule Yesu, Yesu amebaki tu na kale kachupi kandani. Yaani ni aibu, wanamdhihaki Yesu. Ile sinema Ile mliona video moja hata ilitanda sana katika mitandao ya kijamii, ilichacha sana. Nataka nikuambie vitu kama hivyo, epukana nayo. Hakuna kitu kibaya kama vile kucheza na Bwana Yesu. Na hiyo kitu nilinukuu tarehe, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022. Na hiyo sherehe inajulikana kama Carnival Satanic. Nataka kucheza na Bwana Yesu. Yesu si mchezo. Yesu si mchezo, narudia. Basi baada ya kumdhihaki Yesu, hata utaangalia video hii kwa hisani walioitengeneza, si yangu mimi, maana sina time ya kupiga hizo picha. Angalia video hii vizuri, angalia iliyoko tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 23. Baada ya kumdhihaki Yesu kwa sherehe kubwa katika nchi ya Brazil, vile Yesu anadhihakiwa, amebaki na chupi ya ndani, anapigwa na malaika za shetani wanampiga Yesu. Mungu alikasirika, alileta pale mafuriko na kuambia watu walikufa. Watu wakashangaa, what is wrong? Hile kucheza na Bwana Yesu. Nimekuambia wanayekataa uungu wa Yesu, wanayekataa wana wa Yesu, wanayekataa sabato ya kweli, wanayeweka ibada za masanamu kanisani ama katika miji, hey, muko hatarini. Ngojeni kichapo cha ukame ama joto au baridi au mafuriko mpaka kiama, labda mbadilike. Ndio unaona Mungu ataiponya nchi, si ya Kenya tu, nchi yote. Wachana na hiyo. Na watu walikufa sana wakati huo, watu walikufa, yani hata wengine hawakujulikana. Idadi iliyotolewa tu wale waliokufa ni wachache tu, wengine walitoa 36, wengine wengi waliokufa hawakupatikana kwa sababu ya yale mafuriko, ambayo ilikuwa inajulikana Carnival Satanic di Rio katika nchi ya wapi? Brazil, kwa sababu ya ibada ile ya sanamu ya kumdhihaki Yesu. Nataka nikurudishe nyuma. Tabia nchi nyingine Japan, tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2011, na kuambia watu walikufa zaidi ya 18,000 na wengine zaidi ya 20,000 walipotea kabisa mpaka kupatikana. Bahari ilichafuka, na unajua bahari ikichafuka imechafuka. Bahari ilichafuka, ilibeba meli, magari makubwa, watu walikufa. Kwa sababu gani? Wajapani wana sherehe moja kule kwao ambao wanatengeneza kitu kama uume wa mwanaume. Sina lugha ambayo ngumu nitatumia, uume wa mwanaume. Na wanaweka sherehe ya kuiabudu huo uume, wanazunguka miji yote Tokyo, wakizunguka wakiimbia hiyo kitu eti ndio Mungu. Mungu alikasirika, aliwasafisha kumwacha Mungu wa kweli. Mnatengeneza sanamu ya uume wa mwanaume na kuiabudu na kuimba kama suta, wanaita jina kama hilo. Mungu aliwatandika, aliwatandika mpaka wakashangaa. Tuachane na hiyo. Nchi kama wengi, hasa kwa wale wa imani ya Waislamu imani ya Kiislamu wanaamini Maka ni sehemu takatifu sana na Madina, mahali wanaabudu Mungu wa kweli Allah, ambao wanasema Mungu wao ni msafi, ashirikishwe na jambo lingine. Lakini angalia, kwa kuwa pale kuna mwezi, pale Maka kuna mwezi na kuna nyota na kuna nguzo na kuna minara na watu wanaisujudu lile jiwe. Maka, angalia historia ya Maka, hata ingine ni ya juzi tu, hii ya juzi tu ya mwezi wa 8, juzi tu pale kunatokeaga mafuriko, mvua, mpaka watu wanashangaa nchi ile ni jangwa. Na sehemu ya jangwa, sehemu ya jangwa mvua ni hafifu sana. Kalia video hii kwa hisani walioichukua. Kalia video hii Maka vile mpaka watu wanashangaa. Na kabla hivyo kulitokea vitu vya ajabu, kunatokea mende, nzige mahali kama pale patakatifu na pasafi vile na vile panalindwa na watu wengi wanaamini ni sehemu takatifu. Nzige watoke wapi? Sijui tunaelewana. Mende watoke wapi? Mafuriko yatoke wapi? Kwa sababu gani? Kwanza pale Maka tumekataa Yesu ni Bwana, tumekataa wana wa Yesu, tumekataa sabato ya kweli, tumeweka pale masanamu ya nyota, mwezi, nguzo, minara, hiyo yote. Angalia, angalia mambo mengi kama vile pia tukiangalia kama pale hawa wanini Waisraeli walipomkataa Yesu katika mwaka wa 70 AD, Yesu aliwaambia kitu moja Waisraeli, kuwa mmenikataa mimi, itafika siku mtasema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Basi mwaka wa 70 AD Rumi ilikuja Israeli, kuambia Waisraeli walichapwa, walibakwa, walinajisiwa,
Sijui tunaelewa, walilaitiwa, walipigwa mpaka hekalu lao lile walikuwa wanajivunia lililojengwa kwa mara ya pili, wacha lile lililojengwa na Mfalme Suleiman, alafu likabomoshwa likajengwa na Dario. Sasa lile lilijengwa mara ya pili lilibomolewa na Warumi. Walipigwa Waisraeli kwa sababu walimkataa Yesu ni Bwana na Mwokozi, hasa wale Wayahudi ambao walikuwa hawajamwamini. Maana Wayahudi wako grupu mbili. Nasikia wengine wanasema Wasabato ndio wale Wayahudi walimkataa Yesu wakamsulubisha Yesu. Hiyo ni elimu duni. Rudi dukani, rudi kule Nasara ukasome, lakini nakupeleka katika chuo cha mbinguni. Wayahudi walikuwa wamegawanyika makundi mawili. Makundi moja lile la muamini Yesu, kusoma kama vile kitabu cha Yohana 8:31-32. Hao ni Wayahudi wa kwanza, Wayahudi wale walimwamini Yesu, na wengine wale walimwamini Yesu ni pia Yohana 11 wakati Yesu alipomfufua Lazaro, kusoma aya yake 40 na ngapi, 45 mpaka 50, mpaka unakuta wengine wakaenda mbio kwa Mafarisayo wakawaambia aliyofanya Yesu kumfufua Lazaro kaburini siku ya 4, na wakasema, Bwana, tukiwacha huyu mtu watu wengi wamwamini, Warumi watakuja kuchukua taifa letu na kutuangamiza. Ndio Kayafa akakaa akasema, haina haja tufe sisi, mtu mmoja ni heri afe kuliko sisi taifa letu. Ndio pale mipango ya kumsulubisha Bwana Yesu likaa. Lakini Wakristo wa kweli wale wanamwabudu Yesu, wale wanaamini amri kumi za Mungu, sabato ya kweli, makambi ya kweli, ubatizo wa kweli wa maji mengi, hawana shida na Yesu. Hata nyimbo zao nzuri, hata kanuni yao yote inatangaza kuamini neno la Mungu na full swing. Hawaabudu mapokeo, hawaabudu siku ya jua, siku ya mwezi. Hiyo ndio nataka kuwajibu wale ambao wanataka kupotosha watu. Naonaga ni maagent wa shetani. Angalia sasa, Wayahudi walipigwa, walikufa, waliteseka. Maana Yesu aliwaambia katika kitabu hichi cha Mathayo, nataka nikusomee tu kitu kichache tu mambo haya Yesu aliwatabiria baada ya kumkataa Bwana Yesu. Tuangalie kitabu hichi cha Mathayo 21, uangalie vile Bwana Yesu aliwatabiria wale waliomkataa. Sikiza habari hizi, Mathayo 21:42, tasoma haya yake 42 mpaka ile point nataka, alafu nitaachia hapo. Inasema hivi, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe lililokataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Kwa sababu hayo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Na aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeye na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Na walipomtafuta walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Muona maneno hayo ni maneno ambayo Yesu aliwatabiria yatakayojiri. Hivi juzi tena nikukumbushe, Waisraeli kabla hawajavamiwa na Hamas walitangaza pia katika taifa lao, mtu atakayemtaja Yesu atakuwa kama mhalifu, yani criminal. Lakini wengine waliwaambia msifanye hivyo, na hiyo bili ingepita kabisa. Lakini wengine wakasema msifanye hivyo, maana taifa hili linajulikana ndio Yesu alizaliwa, taifa hili ndio la manabii na mitume. Tukisema hivyo sisi wakawacha, hata ingawa kupitisha tarehe 7, wanayenifuatilizia tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2013 walivamiwa na Hamas. Ndio ilikuwa idadi kubwa ya pili tangu ile ya Hitler aliyowamaliza Wayahudi zaidi ya milioni 6. Hii ya juzi walimalizwa 1250 kwa sababu ya kumkataa Yesu. Ndio onyo natoa dunia nzima, mtu wote kumkataa Yesu ni Bwana na Mwokozi, kuweka sanamu, kuikataa sabato ya kweli, uungu wa Yesu, uwana wa Yesu, my friend, na mila na tamaduni. We tarajia mashaka yatakayokupata, na ikifika siku ya kiyama tarajia kwenda jehanamu. Hiyo ndio point. Hiyo ndio point. Saudi Arabia imevamiwa pia na vitu kama nzige, mende, mafuriko, kwa sababu na ukiangalia pia ni jangwa. Angalia sehemu zote ambao wamekataa Yesu ni jangwa ya milele. Angalia kule hata bara Europa, sehemu ambayo ibada nyingi na masanamu, baridi, hata kuona jua hawaoni, mpaka barafu. Ndio unaona sangine wanakimbia huku mnaita high season, lakini kule kwao inakuwa low season, kwa kuwa wamekimbia nini?
Wamekimbia baridi, kuna nchi hazikanyagiki. Kwa hivyo ukiona na hii Uturuki, hii jengo ambayo imeanguka ikaua watu zaidi ya maelfu. Angalia nchi ya Uturuki pia, utakuta pale sanamu ziko nyingi nyingi za nyota za mwezi, kwa sababu Mungu amekataa ibada ya sanamu. Ndugu msikilizaji, haya yote tisa tukiangalia kama kwa mfano tarehe hii 30 mwezi wa 8 mwaka huu huu pale Maka Madina, na kanyaga hapo kabisa, maana